Madhumuni ya shughuli hii ya leo, naomba niseme kwamba ni kwa sababu niliwahi kutoa ahadi kwa vijana wenzangu na nikasema kwamba ahadi hii nitatimiza, na nikasema siwezi kutimiza ahadi bure bure, kwa vile mimi ni mwanachama Chama cha Mapinduzi, mimi ni muumini wa maendeleo, mimi ni mpenda maendeleo, mimi ni mtu ambaye napenda watu ambao wanapambana, ambao wanajishughulisha. Nikasema niungane na vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tuje hapa tukabidhi jezi na vile vile kuhubiri uungwana, tuhubiri upendo pamoja na amani. Lakini ndugu mgeni rasmi, mimi ni kijana nimezaliwa Wete, na ndio maana tunasema hivi, Wete ni yetu, Dr. Mwinyi fahari yetu, Dr. Samia chaguo letu, Wete oye! Mimi niseme kwamba niwapongeze vijana wenzangu kwa sababu taifa la kesho ni vijana, lakini niseme mimi nasema sio la kesho bali la leo, kwa sababu leo hii niliyosoma hapa ni kijana mwenzenu. Ni kwa sababu niko hapa, si kwa sababu nijisifie nina kitu fulani, kwa sababu nina upendo. Na vile vile nishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tumefanya kitu cha kitofauti, tumeweka bodaboda na bajaji. Ni kwa nini nimeweka hivi? Unaweza kujiuliza. Naweka hivi kwa sababu Rais Mwinyi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatambua kwamba bodaboda ni ajira, anatambua kwamba bajaji ni ajira, na ndio maana ameweka Dr. Mwinyi oye! Na kwa sababu amesema bodaboda ni ajira na anaitambua rasmi kwamba dereva bodaboda sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inamtambua kama ni mwajiriwa kama wengine wote wa serikali. Na ndio maana Dr. Mwinyi ameweza kuleta mikopo kwa ajili ya bodaboda na bajaji. Na nimepata taarifa, si hiyo tu, kuna bodaboda nyingine na bajaji zinakuja. Hivyo mimi ninavyoomba, ninavyoasa vijana wenzangu, ajira si lazima uajiriwe serikalini. Mimi hapa sijaajiriwa serikalini, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na sijawahi hata siku moja kuambiwa bwana leta cheti chako cha shule. Naambiwa lete bank statement, lete company corporation, lete leseni. Na ndio maana leo tuko hapa kwa sababu tunatambua kwamba ajira ni wewe mwenyewe ujishughulishe, ujitambue, ufuate mamlaka, ufuate sheria ili uweze kuishi na kuihudumia familia yako, kwa sababu mimi na wewe ndio kiongozi wa baba na mama, ndio kiongozi wao ambao wamekaa chini. Kwa hiyo nyinyi ambao mkuja mkitumika vinginevyo kuliko kuja mkasema kwamba mkae mfanye yale ambayo mnayotakiwa, mtakuja kupoteza muda wenu. Sisi muda wetu ni mwingi sana, na vile vile vijana tuna kesho nyingi. Tuangalie sana kesho yetu, tusiangalie leo. Tusiasie akatokea mtu akasema kwamba eti kuna serikali haitutaki, haitupendi. Serikali inakupenda. Na leo hii Mheshimiwa mkuu wa mkoa alikuja akameandikisha timu ya bodaboda, sio timu, jumuiya ya bodaboda na bajaji, ili mradi kwa kutambua na kwa maelekezo ya serikali kwamba hawa wanatakiwa mwashike mkono, watambulike ni wapo wangapi, ili mradi kwa serikali itambue nini wanahitaji muweze kupewa kwa wakati. Hivyo umoja wenu huu ambao umeonyesha leo, dereva bodaboda na bajaji, naombeni andaeni kuweka magrupu yenu ya WhatsApp vizuri kwa uongozi wote bodaboda na bajaji. Ikiwezekana mumwaje hata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ili mradi muwe mnapiga story kama washikaji, kwa sababu hawa ni viongozi wetu, lakini upendo wanaoonyesha hapa sio kama viongozi, ni marafiki zetu hawa hapa, na ndio maana leo wamekuja hapa. Kwa hiyo mna kila sababu tukae nao karibu, niwape hiyo njia ambayo tengenezeni magrupu ya bodaboda wilaya Wete, bajaji wilaya Wete, muwe mnapiga mastori mara kwa mara, mnashare idea, na vile vile unapokuwa karibu na viongozi na fursa ndiyo inapokuja, kwa sababu ukikaa karibu na waridi na wewe utanukia. Kwa hiyo niseme kwamba mshikamano huu ni mshikamano mnatakiwa kuanzia leo. Mimi nimeonyesha njia, lakini na nyinyi mnatakiwa mkae vizuri na kamati zenu, uongozi wenu, mkae na viongozi wa wilaya na mkoa, ili mradi muweze kula matunda na mema ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, mule mema na mazuri ya rais wetu Dr. Mwinyi ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Kwa hiyo mimi sina mengi, niseme tu kwamba mara hii nilichokileta ni kidogo sana, lakini ninachokiandaa ni kikubwa sana. Kwa hiyo niseme kwamba nimeona kuna ndugu zangu wa Bomani na watambua vizuri, big up sana, mmeshinda.
Michezo ni ajira. Asitokee mtu akasema bwana, kwenye michezo tuitumie michezo vibaya. Michezo hii tunatakiwa tuitoe kwa sababu tuicheze kwa sababu ni ajira. Mnaona wenzetu kina Bwana Samatta analipwa hela nyingi sana kwa sababu ya miguu yao. Kwa hiyo nyinyi nina imani siku moja, na tayari nimeshaandaa mpango kazi na nitakuja kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Mpango kazi wangu ni kwamba nitahakikisha ligi inayofuata itakuwa na msimamizi hata mmoja wa East Africa au Afrika au Tanzania bara, ili mradi isiwe tu ni ligi, bali iwe ni ligi ya kuonyesha vipaji, ili iwe ni ligi ya kunyanyua Wete, ili iwe ni ligi baada ya ligi, sio tuwape hela tu muondoke. Hapana, inatakiwa tuwape hela, lakini inatakiwa tuionyeshe michezo ya Wete. Kwa hiyo hilo naahidi Wete itakuwa vizuri kimichezo, kwa vile sisi tuna marafiki wengi, tuna wadau wengi, tutajitahidi kuwaleta hapa waje waone vipaji vya vijana wenzetu, ili mradi wanapokaa huko waseme Wete vile vile tuko na vijana ambao wanajua mpira, wanajua mchezo. Hivyo mimi sina mengi ya kusema, niwaambie tu vijana wenzangu, kazi bado haijaanza ya kuinua michezo, lakini inakuja tena kubwa. Ligi tutachezesha hapa za kimataifa, sio ligi ya Wete. Tutapiga ligi moja matata ambayo haijawahi kutokea. Naombeni muwe na subira, noeni viatu vyenu, noeni vifua vyenu, noeni miili yenu vizuri, mjiandae na ligi. Na mara hii ligi hata mshinda pale atakuja atashinda, tutajitahidi mheshimiwa kumtoa hata tuitoe hata nje kidogo ya Dar, ikaende ikashinda na timu zingine, na hilo linawezekana. Hivyo niwashukuru sana ambao mmehudhuria hapa. Tuendeleze amani, upendo, mshikamano, lakini ajenda yetu sisi hapa tunasema tena Wete ni